If there is anyone who would be willing to take the matter to court, then I prepared to come and defend myself.
Wanasema papo kwa papo kamba ukatajiwe. Na safari hii mwenyekiti wa Tume ya Haki na Maridhiano TJRC alikuwa hana budi la kuitikia mwito wa yeye kujiuzulu. Kujiuzulu kwake kumejiri baada ya shinikizo la muda mrefu la yeye kutakiwa kung'atuka kama mwenyekiti wa tume hiyo baada ya jina lake kutajwa kwenye ripoti ya mauaji aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Robert Ouko pamoja na ripoti ya mauaji ya Wagalla. Katika taarifa yake katika chumba chetu cha habari, Kiplagat alisema, nikimnukuu, "Kutokana na shinikizo zinazoendelea za kunitaka nijiuzulu ili kutoa nafasi ya uchunguzi dhidi ya madai yanayonikabili na kutoa fursa kwa tume ya TJRC kuendelea na kazi yake bila utata, nimeamua kujiuzulu wadhifa wa mwenyekiti wa tume hii ya TJRC." Mwisho wa nukuu. Balozi Kiplagat vile vile alisema kuwa tangu kashfa dhidi yake kushipuka amekuwa mstari wa mbele akitaka jopo maalum liundwe kumchunguza kwa mujibu wa sheria ili kutoa wasiwasi wa Wakenya kuhusu hadhi yake katika tume hiyo. Nikiendelea kumnukuu, Balozi Kiplagat alisema kwa yeye hana hatia hadi pale jopo lililoundwa kumchunguza litakapothibitisha kuwa ana hatia, na hivyo basi kuwataka Wakenya kuwa na subira, kwani ni wazi kuwa amefanikisha mambo mengi katika tume hiyo ya TJRC. Kwa muda mrefu shinikizo mbalimbali zimekuwa zikijiri za kumtaka Kiplagat kujiuzulu, huku bunge likitoa makataa ya muda wa saa 72 dhidi ya Kiplagat kujiuzulu na tume hiyo kukomesha mgogoro yao au ichukue hatua, jambo lilipelekea Kiplagat kujiuzulu kwake mapema hii leo. Aliyekuwa naibu mwenyekiti wake Betty Murungi alijiuzulu awali kwa madai ya kutoridhika na mwenyekiti wa Kiplagat. Sasa lilobaki ni kusubiri tu ripoti ya jopo lililoundwa kujadili hatma ya Kiplagat. Je, ataondolewa lawamani au la? Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.